So what are my people? So narudia tena tuzungumze tena kitu kimoja. So this is Kangaroo Entertainment official. On YouTube is Kangaroo Entertainment, on Facebook is Kangaroo Mari, and on Instagram is Kangaroo Entertainment Official. So nakuja hapa tuzungumze, nilikuwa nataka kuambia vitu vichache vyenye haupaswi kufanya katika maisha kama umetolewa na out na jamaa yako au ndugu yako au bosi wako wa kazi au rafiki yako tu wa kawaida tu. So rafiki yako wakati anapokutoa out anakwambia, "Bana bro vipi, au sister vipi, au mpenzi wangu ni aje, tuende ukatoka out." So mnapotoka out, subiria kwanza yeye anapofanya kwanza order, alafu na wewe ndio ufanye order, because usifanyage erreur hata moja ya kutoka na mtu out alafu wewe umake order first, alafu baada ya kumake order first, alafu uweze kumake order iko very expensive, iko very too high expensive, my friends, sio vizuri, maanake hivyo vinasababisha vikushushie uaminifu ambao ulikuwa uko pamoja nao nani ulikuwa nao kwa ule mtu, kwa sababu ule mtu yeye kibinafsi anasema, "Mimi I have my good friend, I have my good girlfriend or my good boyfriend." So unapoenda naye fasi kama out, alafu yeye ndo atapay bill, yeye ndo atapay all bills. So alafu weye una make pay, alafu weye una make order kitu kiko very high, very expensive. So my friends, so sio vizuri, sio vizuri because ataanza kukujifikiria kitofauti na jinsi alikuwa anakujifikiria mwanzo. Mwanzo alikuwa anakuona kama uko mtu mwenye uko serious, uko sawa, uko nini, so vitu ya hivyo. So lakini unapofanya hiyo mistake, maanake unakuwa unapunguza uaminifu, unakuwa unapunguza uaminifu wake kwako. Either ni bosi wako alikuwa anakutry akutest aone kama kwa kazi yake utado vizuri, utatumika vizuri, utafanya nini. So akishaona wewe anakutoa out alafu una make kitu kiko very high expensive, so my friend, manake hapo ulishapunguza uaminifu kwake. Kama uko mpenzi, mnaonana hii the first time anakwambia, "Hey my love, so tukaenda kuchill sehemu, tutoke out, nikuuzie lunch au nikuuzie dinner au nikuuzie breakfast." So pale mnapoenda alafu wewe una make kitu che kiko very expensive, hiyo inakuwa ni ishara tosha sana kama manake atakuwa tu kivingine, atakuwa tu kama vile haueleweki, sio mpenzi ambaye mpata bara ipata mtu akuja kumupora, so kumuiba. So unapotaka kutry mtu, kuweza mtu, manake umjenge ndani uaminifu ndani yako, aweze kukutry, aweze kukuamini. So fanya hichi kitu unapoenda naye, unapojua kama yeye ndiyo atapay bill, hakikisha unamsubiri kwanza yeye ndo ana make order. Akisha make order, alafu na weye utatuma. Either ye kama ame make order, like ame make order for 3K, no, for 30K. So anapo make order ya 30,000, hiyo ni example 30,000. So weye jaribu uweke make order ya 15,000 au 20,000. Maanake hapo utakuwa unamtengenezea kitu chenye atasababisha na kesho na kesho yake kuamini, au aweze kukupatia vitu vyenye viko juu ya thamani ya vile vyenye ambayo alikupatia, kwa sababu ameona kama we ni mtu mwenyewe hauna pupa na kitu, hauna pupa sijui. Sometime unakutana unatoa mtu out, unakutana weye unakunywa example bia, alafu yeye anacommande kama kinywaji cha 150,000, au unakutana yeye anacommande kitu cha 120,000 au kitu cha 100,000 au kitu cha 50,000. Wewe umekunywa bia franga 7,000, alafu yeye ana make order kwa sababu anajua pesa unazo nini, hauzikosi nini, vitu vya hivyo, yeye ana make, lakini jua kama kuna kitu chenye ambacho unatengeneza ndani mwake cha kusababisha sikuamini tena. So guys, so you need so unatakiwa kutumikisha akili unapojua kama unatoka na mtu unaenda kukula pesa zisizo zako, pesa zenye ambazo yeye ndo ata wewe utakunywa au utakula yeye alipe. Unapojua kama hilo ndo litafanyika kwa hiyo muda, so tumieni akili yenu kwa sababu mtu anaweza aka keep distance na wewe kwa kutokana na kisema kuona, na hautajua kama Alikagua kile kitu fulani. Hapana. Maanake wewe utajua tu, ah, huyu mtu maybe iko busy nini nini nini, unaona kama siku haniiti afanye nini, so ujue kama alisha keep distance kutokana na mambo ambayo umemuonesha kwa siku ya kwanza mnaonana naye. So guys, tumieni akili unapotoka na mtu, aidha bosi wako, aidha mpenzi wako, aidha nani, maanake akuwe nani, akuwe mtu wote ule, hakikisha unamwacha yeye kwanza na make order. Akisha make order, alafu wewe angalia amekula nini, au unaweza kukula vile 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 amekula na yeye ukasema okay, na mimi mwenyewe hivi ukakula, au ukasema okay, acha mimi niende anda kidogo ya kwake. So guys, tumieni akili. So ilikuwa ni kuwakumbusheni, kuna ubaya, kuna nini. So guys, like and share my channel, like and share my page, Facebook page. So I need your support please guys. So thank you. Subscribe, like, comment, share everywhere. So I need your support guys. So thank you. We have good day and God bless you. Thank you.